Niki?
Blessing Convention. Blessing Convention, société missionnaire et qui prépare, qui forme, prépare et envoie des hommes et des femmes à aller transformer le monde, à aller faire des disciples, à aller guérir des gens qui ont des cœurs brisés et libérer le message de la bénédiction. Inafika muda usha watu ya kwamba missionnaire sio mzungu, sio mweusi. Missionnaire ni mtu aliitwa akatumiwa na mission, anaenda na mission fulani. Na mzungu mweusi naongea habari, acha ujinga kama wengine. Kuna aina mbili ya wazungu, kuna mzungu wa rangi mweusi, kuna mzungu wa rangi mweupe. Mzungu ni kichwa na Blessing Convention ni ya wazungu pia. Blessing Convention iko réseau mondial international des chrétiens et des leaders. Leaders kwa chrétien lakini anahitajika. Sasa ukuja kuingia haina shida, inajiunga pamoja na sisi. Tuna memba Tanzania, tuna memba DRC Congo, tuna memba Rwanda, tuna memba Benin, tuna memba Burkina Faso, tuna memba Togo, tuna memba Niger, tuna memba Nigeria na Cameroon kwa leo.
King's Family Burundi.
Haleluya! Tupandishe mikono basi, tupepeane sote, utukufu mrudie Kristo. Basi tunafika muda mzuri ambapo tunataka tupeane karibu kwa ambao tayari wamefika, maaskofu, mapasta na wengineo walikuwa wetu tofauti. Basi acha nimwalike ambaye anawakilisha hii seremoni yetu ili akaribie hapa na atupee karibu wageni kwa ujumla.
Kwa heshima zenu na heshima zenu, Mungu awabariki. Mmealikwa hapa, mimi nimewaalika kwa jina Blessing Convention. Tutapata muda kiongelea ni kitu gani, kinafanya nini, kinavizia nini, kinapigania nini. Yani Blessing Convention utaelewa siku ya leo, tumetoka mndoto tukaingia matendo. Haleluya. Ambia jirani tutoke mndoto tuingie matendo. Tunasema asante sana kwenu, mmechukua muda, ni heshima mmetupatia, nao tunawaheshimu na kuwaita. Shefu ni Mungu tu. Shefu ni Mungu tu.
Siku ya 24 mwezi huu wa kwanza 2026 umetujalia neema ya kuishi. Asante kwa ajili ya kila nafsi iliyopo mahali hapa. Ee Bwana, tunachoamini ni kwamba walio wako wanapokusanyika, wewe unakusanyika nao. Tumekualika kwa muda ambao Bwana tulipoanza na kufungua huduma ya leo, na hata sasa bado hatuwezi tukachoka. Alijiandaa kwa ajili ya kulisha watoto wako, nikiamini kwamba utamtumia Kadiri ya upendo wako, kadiri ya nguvu zako, kadiri ya uwepo wako, kadiri ya Roho wako Mtakatifu.
Nashukuru tena Mungu mwenyewe alitujalia neema ya kukua mahali hapa. Nashukuru pia wazee wetu, askofu wa pasteur wote wenyewe wako mahali hapa, wa bishop na wapotre, kwa heshima yenu nasema tena asante kwa kufika mahali hapa kutusaidia kwa kazi hii tulianzisha. Walinipatia neno ya 15 minutes, ilikuwa juu ya kuongelea wa nouveau missionnaire wetu. Neno yenyewe nilitayarisha ilikuwa neno ya kuongea juu wa missionnaire wetu wenyewe leo walikamata hatua ya kukua wa missionnaire. Donc walikamata decision ya kukua wa missionnaire na wakajifunza na wakapata kibali kama siku ya leo watabarikiwa na watatiliwa mikono na waheshimiwa wapakaliwa mafuta wa Mungu. Ndio maana hiyo neno yenyewe nitaongea ni juu ya kuwakaribisha katika hii kazi yenyewe wanaitika leo. Nataka niwaambie hivi, wa missionnaire wenyewe waliitika kukuwa wa missionnaire, kama hii ni mzigo yenyewe wanajitia kushingo, ni mzigo yenyewe hawatatua. Wanasimama mbele ya Mungu, walikuja hapa mbele ya Mungu na watumishi wa Mungu watawatilia mikono, na hiyo decision yenyewe wako na kamata leo wayashike maisha yao yote, ikuwe yenye itawatembeza maisha yao yote. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu ya Deuteronome, donc kumbukumbu ya Torati, kumbukumbu ya Torati 23 21 mpaka ku 23. Hiyo neno iko ndani ya hiyo kumbukumbu ya Torati. Karibu kwa mwenye anaipata. Mimi niko na Biblia ya Kifaransa.
Tunasoma kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu.
Amen.
Kumbukumbu la Torati sura 23 21 mpaka 23. Biblia inasema, utakapoweka nadhiri ni yako, ndio. Utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako atayaacha. Kwa kuwa Bwana Mungu wako
Jina la Bwana libarikiwe. Utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Naendelea. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, hautakuwa dhambi kwako, haitakuwa dhambi kwako. Tunasoma 13. Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako, ni sadaka ya hiari uliyoahidi kwa kinywa chako mwenyewe. Amen.
Amen. Amen. Nasoma hapa kwa Biblia yangu ya Kifaransa inasema hivi: si tu fais un vœu à l'Éternel ton Dieu, tu ne tarderas point à l'accomplir, car l'Éternel ton Dieu t'a demandé. Mulijitikisha kuifanya. Donc mwenye uko hauko tayari kutiliwa mikono, uko libre ya kusema mimi leo sitatiliwa mikono na haitakuwa dhambi. Na hii verse ya mwisho inasema kama Kama unaitika ke mimi niko missionnaire, naitika leo kuwa missionnaire, donc uta observe, utafanya gizi uliitika, donc utatimiza enye uliitika bila kuacha kitu, juu hakuna mtu mwenye alikutia kamba kushingo ya kuitika kama unataka kuwa missionnaire. Haiko kamba kushingo, hakuna mwenyewe alikuitikisha na kingufu, ni kitu kenye ulichagua mwenyewe ukafata formation yote ukafata mwenyewe, na we mwenyewe ulitoka nyumbani kwako na unakuja sema mimi nataka kuwa missionnaire. Donc sawa wanakutilia mikono, wanawakamilisha kuwa wa missionnaire. Ni kitu kenye hautatoka tena. Nadhiri ni kitu kenye mtu hawezi kuitoka ndani. Haiko kama ahadi. Ahadi unaweza kuahidia leo na kesho auitimize. Mais nadhiri vœu ni kitu kenye inaengaje mtu, inakuangaje personnellement. Donc inaengaje maisha yako, unajiingiza mwenyewe, unajifunga kamba, donc utamtumikia Mungu maisha yako yote. Na njo gizi saa tunaitika kutumikia Mungu. Ulikuwa mzambi ukasema mimi naitika kukuwa mtoto wa Mungu, naitika Bwana Yesu Kristo kama Mwokozi na Bwana wa maisha yangu. Tunayafanyaka kama mzaa. Pastor au mchungaji anakwambia rudilia maneno hii, na wewe unarudilia. Ni mimi naitika Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wangu, nitamtumikia maisha yangu yote. Ni nadhiri, ni vœu enye unajiingiza ndani, unaitika mwenyewe. Après quelque temps unaacha kutumikia Mungu. Ulifanya kitu enye ifale pa uifanye, ulijiitikisha kutumikia Mungu, sherti utumikie Mungu mpaka kufa kwako, mpaka kutoka kwako hapa duniani, au mpaka siku Yesu Kristu atakuja, kama atakukutana ungali hai. Amen. Hiyo ndiyo kitu enye sisi wa Kristo tunaweza kuifanya, enye tulijiitikishaka kufanya, kumtumikia Mungu, tuyatumike na tuikamate na samani sana, tukue serieux kwa kitu kenye tulijitikishaka ndani, na tuitumikie na tuikamate ya samani ndani ya maisha yetu. John Juni hawamcheze yake Mungu, Mungu hawamchezee naye, hawamchezee Mungu. Maneno ya kutoka ndani ya kinywa yako uyatimize gizi ulisema wewe mwenyewe, juu hawamchezee Mungu. Wamisionea mwenyewe leo watawatilia mikono, ni kamba enyewe mnajitilia nyinyi wenyewe kushingo, na mnajiitikisha kama mtakuwa watumishi wa Mungu. Akutumikia Mungu aiangalie mtoto. Kuko watumishi wa Mungu ndani ya Biblia walianza kazi ya Mungu na wangali watoto. Hapa hakuna utoto, ni utumishi njo tuko naangalia. Leo watakutilia mikono kama mtumishi wa Mungu missionnaire, na wakukituma kumission utayatumika. Hawataangalia utoto wako, wataangalia jina yenye ulibeba ya kusema missionnaire. Donc watakukamata kama missionnaire. Maneno ya zamani yote, maneno ya muzaa, maneno yenye haitukuze Mungu haiwezi tena kuonekana ndani yenu. Munakuwa different na wengine watoto au na wengine wa jeune garçon wenye hawako wa missionnaire. Ninyi munakuwa tofauti nao, munakuwa tofauti. Tabia yenu ibadilike, maisha yenu ibadilike, munakuwa watumishi wa Mungu wenye mtakamilika kwa muda kidogo. Kama pia unaona kama hauko tayari, usiitike watumishi wa Mungu wakutilie mkono, juu itakuwa laana kwako. Mungu wetu awabariki kwa kusikia hii neno. Amen.
Karibu Askofu Jean Paul kwa maombezi.
Basi enendeni ulimwenguni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, mwafundishe yote niliyowaagiza. Tazama, niko pamoja nanyi mpaka mwisho. Baba, naomba wapatie moyo mkuu utakaowafanya kustahimili.
Moyo mkuu utakayowezesha Mungu wa mbinguni Bwana kuimarika na kusimama imara bila kupeperushwa. Bwana wa majeshi, tunaamini kwamba baada ya kusoma ni matendo, baada ya matendo ni kuachia nguvu zako Bwana juu yao.
Asante. Kabla ya kuendelea na jambo na kutuelezea kwa mapana Blessing Convention ni nini. Asante.
Tuwe tena tunashukuru sana kwa kupatia muda huyu. Cher serviteur de Dieu, watumishi. Na tulipoanza niliambia viongozi ya kwamba mtazidiwa, sisi kipekee sio hapa. Tunatumikisha mbinu tunatumikisha. Mbinu ya kwanza naongea ni kuwaforme wanawake na wanaume, kuwafanya wawe kapaa 10 hapa. Tunahimizisha watoto kwa baraka kwa vizazi 100. Initier des enfants à la bénédiction sur 100 générations. Inasema inawezekana. Labda utafikiri 100 générations ni kizazi kimoja. Baada yako dunia itaendelea. Baada ya mtoto wako itaendelea hadi Yesu kuja. Kizazi 100 tunahimizisha watoto. Na hiyo programu tumeanza. Na mwaka huyu tunapangia kufikia watoto 1 million. Ni kidogo sana mdunia, lakini mwinchi 5, 6, 7 fioto 1 million itawezekana. Kumizisha watoto, kuna strategy tunatumikisha sisi humu ndani. Strategy ya kwanza ni baraka darasani. Tunaendea watoto ndani ya somo lao, ndani ya darasa. Dakika 5, 10. Tuna kitu cha kazi ni deblia tunajifunza nao, unawafunza mamlaka ya maneno ya kinywa zao, la puissance des mots. Tunawafunza kutumia kinywa zao. Tunawafunza namna kujibariki wenyewe. Seansi ya tatu tunawafunza kubariki wazazi wao. Seansi ya nne tunawafunza kubariki wa ndugu zao. Seansi ya tano tunawafunza kubariki watu waliowaumiza. Waliotumiza ni wengi. Tunatembea na vidonda, tunatabiri, tunafufua maiti, tunasoma madiploma, tunapanda maavion, lakini vidonda. Ni muda wewe na sisi kuwasaidia wapige hatua zipya, wabadilike, wakamilike. Nami kwa jina naitwa Sami, nimeongea mimi ni visionnaire wa Blessing Convention. Ni coach kwao, siko chef wao, ni coach. Ni baba, ni rafiki, rafiki wenu, lakini anatombokaka sana. Ni rafiki. Nami na makosa, nina ulema na ubovu, lakini na kalite ya baba. Napiga fimbo zinahitajika, nakosoa na napiga tu mikono pia. Basi kwa siku ya leo sichukue muda mwingi tena zaidi na zaidi. Tunasema tena asante kwa ujio wenu. Tunasema asante kwa muda umepatia masikio watoto wenu wale. Kwa invitation tuliwaambia, tuliwaalika, mtatusaidia wakati tutapofika kuwa consacre wale watoto wetu. Hapana, sisi tatia mikono yangu juu yake na mjue alikuwa analewa, alikuwa kanalewa, alilewaka. Haleluya. Lakini Mungu Yesu alimwita Paulo. Alikuwa mkrimu, alikuwa akiwa wa Kristo. Tawatia mikono na roho nzuri kama mtoto wa kipekee. Itafika muda, itafika muda pia bila kutulia mikono wataprêter serment. Tutasomea text, wataprêter serment juu yayo. Ile text mafundisho ilikuwa hapa juu ya kuheshimu muda sana na adabu kuwa nyingi sana, wengi hamkusikia. Ilikuwa ni ujumbe kwenu kipekee, ni vœu, yani kiapo, sijui agano, ni agano nafanya mbele ya Mungu, mbele ya viongozi wake wamepaka mafuta, mbele ya madhabahu, mbele ya dunia, Kupiga hatua kama misionari ulikuwa kwa forme kwenye kutumiwa kushika watu mkono, kuwahimiza, kuwasimamisha. Kazi yenu mnaijua, sitaongelea zaidi hapo. Na kwa niaba ya misionari wengine wa Blessing Convention,
Blessing Convention. Il nous est un grand honneur
ni heshima na sifa kwetu
de vous avoir parmi nous le jour de notre consécration.
kukuwa nanyi kati yetu siku ya consecration yetu.
Certes, celui-ci n'est pas un travail,
Kiukweli hiyo sio kazi, lakini wito
mais un appel et une tâche lourde pour nous.
na kazi ngumu kwetu sisi.
Avec Dieu ainsi qu'avec notre accompagnement,
Pamoja na Mungu na nyinyi kutushika mkono, kutusindikiza, kutushika mkono kimashauri, kimafikiri na mashauri zenu,
votre soutien moral, ainsi que vos conseils, nous allons transformer le monde.
tutabadilisha dunia.
Partout où nous irons, nous demandons à Dieu d'être votre soutien réel
Popote tunapoenda, tunamsihi Mwenyezi Mungu akuwe msaada wetu kia ukweli, zenu tu ama watoto wenu tu,
à ces pour vos enfants, membres des missionnaires appelés
ila wamishonari walioitwa waliitwa kwenda popote ulimwenguni.
à aller partout dans le monde. Nous remercions Blessing Convention
Tunashukuru Blessing Convention
pour la formation
kwa mafundisho tupatia
et pour vos équipes.
epo
Vos équipes.
na kwa timu zenu za Blessing Convention.
Nous ne pouvons manquer de remercier le pasteur Sami,
Hatuwezi kukosa kumshukuru Pastor Sami,
visionnaire de Blessing Convention,
visionnaire, mbeba maono wa Blessing Convention,
pour l'amour et la détermination de nous donner
kwa upendo na kuchukua msimamo wa kutupatia sisi formation nguvu na ya qualité.
une formation dure et de qualité. Nous remercions tous les amis et partenaires de Blessing Convention,
Tunashukuru marafiki pia wa partenaire wa Blessing Convention,
notamment Quantum Ministries,
na hivyo kati ya Branch Bantu Ministries,
ministère Rien n'est impossible à Dieu,
Ministère Impossible à Dieu,
Blessing pour leur accompagnement.
kwa kusindikiza sisi.
Nous vous promettons que vous serez fiers de nous.
Tunawaahidi ya kwamba mutatufurahia.
Que vive Blessing Convention,
Blessing Convention oye!
que vive le travail des missionnaires,
Kazi ya missionari idumu, Afrika idumu.
que vive l'Afrique. Je vous remercie.
Ninawashukuru sana.
Tunakushukuru pia na wewe.
Mwaminifu uliyepeana uzima toka asubuhi hadi muda huu. Ulikuwa nasi kwa programu hii ilipoandaliwa na ilipoombewa, ilipopiwa na imeandaliwa, inaonekana imekuwa sawa na salama. Tunashukuru kwa yote yameisha pitika. Umeongoza, umelinda na umetenda. Tunakushukuru, bado utawenda kubariki na yale yafuatayo. Asante kwa maana wewe ni Mungu unayetenda kadiri ya maombi yetu na sawasawa na zaidi ya yale uliyotupangilia, hayatakoma kwa wema na neema yako. Tunashukuru utatutenda kwa hayo yote kwa neema na kwa huruma, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu tunaomba tukiamini.
Hello guys, nizeye ko mumeze neza, nanje ndameze good basha. Kuri microphone Bernice basha, ndumusi nawe certificat basha, muzi ari ibiki. Kweshe. Kuri kamera turi kumwe na MC Goragoza, turi mu Kinama basha, ndi kumwe na papa wanje. Papa wako sawa?
Niko sawa sana tena sana.
Urakomeye.
Cyane gose.
Kirundi, Kiswahili.
Igifaransa cyangwa Igiswahili.
Sasa fulani ni kila nini? Oh, Blessing niki?
Blessing Convention. Blessing Convention, société missionnaire et qui prépare, qui forme, prépare et envoie des hommes et des femmes à aller transformer le monde, à aller faire des disciples, à aller guérir des gens qui ont des cœurs brisés et libérer le message de la bénédiction.
Oh, mie kivyangu najua missionnaire ni mzungu. Aye tu hii nimeona tu wote ni weusi, hakuna mzungu yuko hemo.
Inafika muda usha watu ya kwamba missionnaire sio mzungu, sio mweusi. Missionnaire ni mtu aliitwa akatumiwa na mission, anaenda na mission fulani.
Ah.
Na mzungu mweusi naongea habari, acha ujinga kama wengine. Kuna aina mbili ya wazungu. Kuna mzungu wa rangi mweusi, kuna mzungu wa rangi mweupe.
Ah.
Mzungu ni kichwa.
Ah.
Na Blessing Convention ni ya wazungu pia.
Blessing Convention pakomo nini ni kuformer missionnaire tu au?
No, Blessing Convention tuko na mission, tuko na entrepreneuriat, tuko na élevage, tuko na formation, tuko na évangélisation, Tuna agriculture, tuko na élevage, tuna ma centre de formation avec BBC Branton Blessing Center. Tunafanya malangue na kwa leo promotion ya Kiingereza iko en cours inapitika. Vitu ni vingi sana.
Mwenye anataka kama kuingia mu Blessing ni mpaka ikuwe ni Mkristu au pasteur?
Blessing Convention iko réseau mondial international des chrétiens et des leaders. Leaders kwa chrétien lakini anahitajika. Sasa ukuja kuingia haina shida, inajiunga pamoja na sisi.
Blessing imeanza mwaka gani au iko Burundi tu?
Blessing Convention imezalika Burundi November 2018 mu quartier ya mwisho Bukirasazi, ya mwisho Bujumbura. Kwa leo Blessing Convention tuna memba Tanzania, tuna memba DRC Congo, tuna memba Rwanda, tuna memba Benin, tuna memba Burkina Faso, tuna memba Togo, tuna memba Niger, tuna memba Nigeria na Cameroon kwa leo.
Pako wengi hawajui maana ya missionnaire. Wanajua kama ni mission.
Wewe unasema nini ni missionnaire basi? Missionnaire nimeongea ni mtu. Ni mtu kwanza, inabidi akuwe mtu. Mwenye kuwa na akili yake timamu. Wanamuita, wanamforme, wanampatia mzigo fulani ya kupeleka, kuifikisha na analeta raporo yayo, ndio missionnaire. Ana na vision na mission.
Niko na swali hapo hapo kuuliza.
Karibu.
Umesema kama missionnaire ni watu tu weusi. Pako missionnaire wa
Sikusema hivyo ya. Yeye ndio alisema walikuwa wanajua missionnaire ni mzungu tu. Kaba missionnaire sio mzungu tu, ni mtu yeyote. Anaweza kuwa blanc, anaweza kuwa jaune, anaweza kuwa noir. Ni mtu.
Blessing pako wazungu ama ni weusi tu?
Tuna wazungu, ni mzungu. Mimi ni mzungu, kuna wazungu wa rangi nyeusi, rangi mweupe, mimi ni mzungu wa sana tena wa sana. Yeah. Like
Kuna watu wako wanatufuatilia wanasikia huko mzungu, lakini wanaona kwenye
rangi ya mwili. Nimeongea kama mzungu ni kichwa. Ni mafikiri ndio imetusikia. Watu wetu zea mzungu apita njia analalamika. Yaani mzungu ni tofauti. Anayefanya vitu tofauti. Ndio vision tunao sisi. Yaani mzungu ni mtu anabadilisha mambo, anabadilisha dunia, mind ya watu. Ndio mimi ni mzungu wa rangi mweusi na wale wengine ni wazungu wa rangi mweupe. Yeye ni mzungu pia huyo.
Niko mzungu muniaka ko. Papa, tangu Blessing Fondation ya Blessing, msha former ba missionnaire bangapi? Mu Blessing.
Blessing.
Tupandishe kakerere kadogo, kakerere kadogo, kakerere kadogo.
Tunaenda kupokea DJ Makelele, tunaenda kupokea Jean Piment Pilipili na kuwasha. Tupige hata foto tatu bali foto moja fulani ndani. Tupata projecteur nje. Kisha ya wamoja na wengine kisha ya wote. Tuwapatia 5 minutes mtarudi. Mafamilia mtafunga mapicha baadaye kanisani hapa. Kwa makado tukikula mwandae makado kama mliandaa.
Nchi fulani ya Kiarabu, kila mtu anatamani kujua anakia kufanya nini, lakini ikaonekana kwa Afrika, ukitoka hapa ukienda Somali, hakuna mtu mwenye atasumbuka sana na wewe, kwa sababu kwa Afrika kama yeye. Ukienda kwa manchi hata kama vile Asia huko, hakuna mwenye atajisumbua sana wakujua umefanya nini, umfuata huko nini, hakuna. Sasa ukaona kama itakuwa vizuri wa invest sana Afrika, wainue sana missionaries kutoka Afrika waende katika nchi hizo za Kiarabu, hasa hasa kwenye Islam yenye inachukua nafasi ili habari njema iende, kwa sababu mzungu akienda huko ni lazima awe dokta, awe mfanyabiashara, awe na kazi fulani anafanya, lakini wewe ukienda hakuna mtu atakufuatilia. Na ndio maana akasema hii maono ameipata mtumishi wa Mungu, amefika kwa wakati mzuri. Kumalizia kusema leo kwa sasa kuna program inaitwa Global Christian Exchange Program. Naweza sema ni kama ni mpango wa kimataifa ya kubadilishana wa Kristo. Hiyo program inasema nini? Ni program ya kimataifa. Inasema nini? Inaonekana kuna masehemu kadhaa, ikiwa kama Amerika, ikiwa kama Ulaya ama manchi zingine, kunaonekana kama kuna upungufu wa watumishi wa Mungu. Kuna upungufu wa watumishi wa Mungu, na kuna watumishi wa Mungu washakuwa na miaka ya zaidi, hawana tena nguvu ya kufanya nini? Ya kufanya kazi ya Mungu. Sasa hii programu ya iko leo.